Mimi nakumbuka ile ahadi yangu. Mimi nilimaanisha pale tutakapomaliza shule ndio mahusiano yetu yaanze.
Pale nilipokuambia kwamba nitakuletea Safina, ila ufanye kama tulichokubaliana. Kwa nini ulikubali?
Lakini Naila, kwa nini unatamani tuwe na mahusiano ambayo yatakuwa hayana ladha?
Ladha ipi?
Mapenzi yapo tu. Kwa nini tulazimishe kuchanganya kati ya mapenzi na shule?
Unajua kiasi gani nimearithi maisha yangu kumleta Safina kwako? Na nilifanya vile kwa sababu nakupenda. Ndio maana nikaamua kuyatoa maisha yangu kutafuta mtu alipo, nikaja nikakuletea wewe. Kwa sababu tu uliniahidi nikikuletea Safina utakubali vile ambavyo nimekwambia. Kwa nini leo unanigeuka?
Tunasubiri kidogo tu.
Nataka kusikia kwamba Naila, nimekubali tulichokubaliana. Safi. Kwani kuna shida gani ukifanya vile ambavyo nimekwambia? Kwa nini usifanye vitu ambavyo umeniahidi? Lakini mimi sitaki kusikia kitu kingine chochote hapa zaidi ya kufanya vile ambavyo nataka. Unaelewa? Acha.
Naila.
Wow, umependeza sana Naila. Na leo utaniambia kitu gani kuhusu hichi ambacho nimekiona? Au leo utakuja na drama ya aina gani?
Leo hakuna drama, bali kilichopo hapa ni ukweli. Mimi sio Naila yule ambao unamjua wewe. Yaani Naila ambao unamjua wewe hapa hayupo. Mimi sikupendi wewe. Sikuhitaji. Yaani kwenye hiyo akili yako sahau ya kwamba uliwahi kuwa na msichana anayeitwa Naila, ulikuwa naye kwenye mahusiano. Sahau.
Naila, unamaanisha nini kusema hivi?
Nadhani utakuwa umenielewa. Namaanisha hivi, sahau ya kwamba ulikuwa na mahusiano na Naila. Yaani nitoe kwenye akili yako kabisa.
Unazania ni nini kitachotokea? Swatani zikaona kwenye bahari ya mapenzi nashindwa kuelea.